Mimi ninachopenda kuwashauri vijana waendelee kushikamana. Yani leo isiwe siku, yani isiwe siku tu siku moja. Wafanye yani uwe mwendelezo. Yani kama wafungue ukurasa mpya. Yani wasibaki na ya mwanzoni. Waendelee mbele, wasonge, washikamane. Washikamane vizuri, walihubiri neno la Mungu, waweze kuendeleza maisha yao ya ujana. Waendelee vizuri, muvumiliane pale mtu mwingine anapokosea, muonyane, muheshimiane.
Kwa hakika nikianza na kazi yenu mlioifanya leo, kwanza imenivutia sana. Na yule aliyechukua nafasi ya kuhubiri kaongea mengi sana na katoa mafunzo mazuri sana kwa vijana. Na kwa ajili hiyo inaonesha vijana wetu mnajua wajibu wenu. Na kama mnaujua kama mlivyofanya leo kwenye shughuli yenu, mimi ningewashauri kwamba hiyo ndio njia sahihi ya nyie kuenenda katika Kristo, ili muweze hapo baadaye kuwa ndio wazee wa hili kanisa. Kanisa linakuwa na vijana kama mlivyoona pale mbele, mko wengi kuliko hata wazazi. Kwa hiyo mimi ningewatakia kila laheri, muendelee na moyo huo huo ili kujenga kanisa letu.
Biblia inasemaje? Inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Lakini tukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema let no one despise your youth. Yani wewe kijana ndo mwenye jukumu la kumfanya mtu akaudharau ujana wako au akauheshimu ujana wako. Na mhubiri amesema mtu unalala mpaka asubuhi saa 2. Unaacha kufanya kazi, unaamka unaweka excuse kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo, mimi sijui nini na nini. Amka mapema, fanya majukumu, wai na katika majukumu yako mengine, wai chuoni, wai shuleni, fanya kazi zako zingine. Hata katika wanasema katika nini, katika mbinu moja, mbinu ya watu waliofanikiwa wanakuambia usipende sana TV. Kwa hiyo unakaa muda wote, unaspend muda mwingi kwenye TV, tamthilia zote unazijua wewe, as if wewe ndio mpangaji wa program za vituo vya television na vitu kama hivyo. Na mbaya zaidi, vipindi unavyoviangalia vingi sio vya kuelimisha au sio creative. Ni vingi vya yani entertainment zaidi. Sisemi kwamba watu wasichukie TV, hapana, lakini ameongea vitu vingi kwamba kijana mwenyewe ndio utasababisha ujana wako udharaulike. Kwa hiyo usimfanye kijana yote au wewe kijana usifanye ujana wako ukadharaulika. Na katika Zaburi, labda kwa kumalizia, katika Zaburi ya 119 ule mstari wa 9 na 11 anavyosema pale kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Basi na kama vijana na washauri, moyoni mwetu tuliweke neno la Mungu, kwa maana likikaa ndani mwetu utakwambia ukitaka kufanya kibaya itakukumbusha kwamba hiki sicho sahihi, kitakupa alama kwamba hiki sio sawa. Na ile 9 nasemaje? Kwenye 9 nasema jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa utii ni kitu cha muhimu sana kwa kijana na kulifuata neno la Mungu.
Aha. Basi mimi kama mama nawapa ushauri watoto wa kike nikisema kwamba vyovyote itakavyokuwa, panga muda wako, kanisa ni muhimu. Sasa hivi dunia ina mambo mengi, changamoto ni nyingi na tumeingia katika utandawazi, lakini huu utandawazi tuende nao katika bila kumwacha mambo ya kikanisa. Unasoma chuo lakini panga muda wako na kanisani uwepo, uhudhurie vipindi vya kanisani vyote. Kwa hiyo kila unachokifanya hakikisha kwamba pia usimsahau Mungu, maana Mungu tunaamini kwamba ndio mweza yote, anayetupa nguvu na anayetuwezesha kwa kila jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana bila kumwacha, hasa kwa watoto wa kike. Unapojichanganya kwenye dunia unaweza ukapata mambo mengi, lakini ukimtegemea Mungu anakuwezesha na atakupitisha katika mapito yote, na utaweza kuwa kijana vizuri na unaweza pia kufanikiwa katika mafanikio yako na malengo yako. Ukimtanguliza Mungu unaweza ukafanikiwa. Asante.